Kama singekuwa wewe huyo mke wake angemuona.
Nimefikiria kitu baba.
Naam.
Au niende kwa waganga wa kienyeji, huenda wakanisaidia.
Wewe. Sabrina. We, Sabrina. Sabrina. We, kwa. Ba.
We,
Sabrina, unapata wapi ujasiri wa kunyanyua mkono wako na kumpiga kipenzi changu? Sabrina, wewe ni mdogo wangu, kuwa na heshima. Huyu ni wifi yako, sijui unasikia vizuri wewe. Mdogo wangu umekuwa sana eh?
una nini tena? Kwa nini unampiga dada yako?
Mama, huyu ni mdogo wangu. Huyu ni mke wangu. Kwa nini mdogo wangu anakosa heshima? Ananyanyua mkono wake, anampiga mwanamke ambaye mimi nilimtolea mahari.
Mbona umebadilika kiasi hicho babangu?
Mama, unajua sitaki kukukosea heshima. Wewe ni mama yangu. Sasa kama utaendelea kufoka, hiyo yote nitawatimua kwenye nyumba yangu.
Mbona umebadilika sana?
Kimya, mama sitaki. Wewe usirudie hata mara moja tena kuchukua mkono wako ukampiga mke wangu.
Mwema sana mama yangu, I love you mama. Sina cha kukulipa mwanao zaidi ya kukuombea mema, na mzigo ulotwishwa ukuachana nao, daima uliniombea mema mama. Kwa muda ulisubiri sana, matatizo yakabiri mama, japo kuna wengi walikutukana, ulipambana au kukata tamaa kwa ajili ya mama. I love mama, I love mama, I love you mama, I love you mama, I love mama, I love mama, I nakupenda sana, nakupenda sana.
Mama, pole sana kwa ukuta leo, lakini haina haja ya kulia sana mama yangu. Wewe ndo nuru yangu kwenye giza, unanionyesha mwanga mama yangu. I love you mama, msiri wangu ndo wewe, kwangu mwema sana mama yangu. I love you mama. Sina cha kukulipa mwanao zaidi ya kukuombea mema, na mzigo ulotishwa ukuachana nao, daima uliniombea mema mama. Kwa muda ulisubiri sana, matatizo yakabiri mama, japo kuna wengi walikutukana, ulipambana ukukata tamaa kwa ajili yangu. I love mama, I love mama.
Matonize, nimekwambia nini na unafanya nini? Hapa ndo dukani. Eti unambembeleza mama yako. Huyu ni mtoto. Mpaka abembelezwa akilia.
Lakini kaka,
Lakini nini? Muache alie. Baadaye atanyamaza mwenye bila kubembelezwa. Sikiza nikwambie, nimekutuma waini dukani, mke wangu ana kiu. Nakupa dakika 10. Nenda dukani kalete waini.
mama, nadhani unaona kaka sasa hivi kabadilika sana, lakini hatuna haja ya kulalamika sana na kumlaumu sana kwa nini kabadilika kaka. Mimi kama mtoto wa kiume mama, nimeona kabisa hapa kuna tatizo, sio bure mama yangu, kwa sababu hii hali imeanza tangu mama yake shemeji alivyorudi kutoka kijijini mama, ndio matatizo yote haya yameanza. Sio bure mama yangu, kaka amerogwa.
Shikamoo.
Marhaba. Habari ya leo?
Nzuri tu.
Kwema.
Kwema.
Mama siri mkuta?
Eh, yupo ngoja nikakuitie.
Ukanitia au nimuone pale?
Haya.
Yupo?
Eh, yupo.
Haya.
Karibu sana baba.
Asante mama.
Karibu babangu.
Asante kabisa.
Karibu kaa.
Ah, asante. Habari ya leo?
Salama tu, habari za kazini?
Salama kabisa. Shikamoo.
Marahaba, kuna habari gani huko?
Aisee, leo nimekuja rasmi. Huu mguu wako.
Nashukuru babangu.
Unajua ile mara ya mwisho pale nilipokuja kuna kitu ulizungumza.
Ndiyo baba.
Sasa nimekaa nimekifikiria, nimekiona kinaleta maana. Maana yake kwenye kupambana hauchagui njia moja. Unajaribu njia zote ili mwisho wa siku tufikie lengo la kutatua hili tatizo la ndugu yetu Mr. Thomas. Lile swala ulilozungumza twende kwa mtaalamu, uende kwa mganga, mimi naliafiki 100%. Ukienda chochote utakachoambiwa nishirikishe, nione namna gani naweza kushiriki na mimi. Labda kulipa hela kidogo za kumpa, yani nikusaidie kwenye ushiriki ule. Tukimaliza ile tatizo tukakaa vizuri, itapendeza, kwa sababu wewe ile tatizo unalo kwa upande wako kama mzazi, na mimi pale kazini huyu ndugu yetu aonekane. Wafanyakazi wenzao wanamkumbuka, wanatamani leo kesho amuone kazini.
Sawa sawa. Nashukuru sana babangu. Maana sijui hata nafanyaje. Kila nikikaa najiliza tu, najiliza, maana sijui nianzie wapi na nitokee wapi. Toka siku ile ulivyokuja nilivyokuambia maneno yale, basi hali inazidi kuongezeka. Mwanangu anazidi kubadilika. Yaani sijui kitu gani kimembadilisha. Maana zamani hakuwa hivi baba. Hakuwa hivi kabisa mwanangu. Lakini sielewi kitu gani kimembadilisha. Basi nabaki kujiliza tu. Nifanye nini? Nianzie wapi? Niende wapi mpaka mwanangu arudi kwenye hali yake ya kawaida?
Basi ndio kilichonileta hivyo mama, kwamba kukupa ujumbe kwamba mimi niko pamoja kwenye kuhitaji mimi kushirikishwa, nishirikishwe, lakini ningependa nishirikishwe ili jambo lifikie mwisho, tufikie tamati, maisha mengine yaendelee.
Nitakushirikisha baba. Nitashukuru babangu.
Yaendelee. Hata sisi kule tutafurahi sana.
Yaani mwanangu.
Sasa nikuache mama upumzike, kwa sababu ulikuwa bado niko kwenye mizunguko ya kikazi. Basi nikuache upumzike nikamalize vitu vingine. Amna.
Sawa babangu.
Ah, asante.
Haya, asante, ubarikiwe baba.
Ah, asante Amina.
Haya, haya.
Nashukuru sana mama.
Haya, uende salama baba.
Haya, asante.
Haya.
Haya, asante.
Sawa. Kwa hiyo nikusaidie nini?
Najua mimi umri wangu bado kuolewa, lakini kwa haya yananikuta inabidi tu nitafute mchumba niolewe. Maisha ninayopitia kule nyumbani ni magumu, sili kwa wakati, mama ananitesa, ananinyanyasa. Nimetafuta kazi huko kote nimekosa, nimekuja kuomba kazi mara kwanza wameninyima, wameniambia kuwa dada wa kazi yupo.
Hapa kwangu sio kituo cha kulelea watoto yatima. Kama mama yako alifariki, wapo ambao wazazi wao walifariki, wanaishi tu kama kawaida, na sio kuja kuomba msaada kwenye nyumba yangu. Sio, unanisikiliza? Kama mama yako alifariki, muombe Mungu atakupa mama mwingine, na kama hajakupa huyo mama mwingine, endelea kutafuta kwa watu wengine, kwani msaada upo kwangu tu. Kwanza ondoka, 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 ondoka.
Wow, ndugu wangu Sabrina jamani, za miaka mingi.
Shikamoo.
Nimefumana bao jambo. Za siku nyingi.
Jambo. Safi.
Hivi Viki yupo?
Yupo.
Hivi pale nyumbani mnaishije jamani?
Kivipi?
Kuna vitu ananisimulia, anatusimulia marafiki zake mpaka tunashangaa. Hivi kweli ni mwanamke au? Hivi kakako alimpata wapi yule?
Wewe acha dada Feti. Maana si pale tunaishi kwa tabu sana. Yaani wifi ampendi kabisa mama yetu.
Hilo mimi nalijua, lakini haya yote ameyataka kakako. Mimi nishaonesha kumpenda muda mrefu lakini hata nielewi.
Wow, kumbe unapenda kaka yetu.
Ndio. Kwani mimi sifai kuwa wifi yako?
Yaani natamani hata wewe ndio wifi yangu.
Ndio ufanye mambo sasa. Najua una uwezo kumshawishi kakako.
Basi sawa, mimi nitafanya chochote kile ili mradi wewe uwe wifi yangu.
Hapo tu ndo unanifurahisha. Mimi najua unaweza. Fanya hivyo basi.
Naweza. Sawa.
Mama, sawa, nakuaminia sana tena zaidi ya sana.
Abe mwanangu,
Sawa? Dawa yako na inafanya kazi. Lakini mbona mfukuzi mama mkwe? Mpaka sasa hivi bado yupo.
ataondoka tu mwanangu, usiwe na wasiwasi.
Mimi nataka mama mkwe aondoke humu ndani.
Usiwe na wasiwasi mwanangu, yaani taratibu ataondoka mwenyewe hapa.
Kweli mama?
Kweli kabisa.
Basi sawa, mimi nakuamini. Maana kule kijijini ulipotoka.
Mimi mtu mzima mwanangu, yaani sana vibaya mno.
Mama, unajua nakuamini wewe. Mwah.
Mama, nakupenda sana mama.
Asante.
Mama mkwe, siku zote glasi mbili zikikaa kwenye beseni moja lazima zitagongana.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo mama, ili kulitatua hili, ngoja tu nimpeleke mama yangu mzazi, nimpeleke kijijini, nitakuwa ninamhudumia huko huko. Kwa hiyo mama yangu usijali, mimi huko M-Pesa zipo, Tigo Pesa zipo, Halotel, vyote nitakuwa nakutumia mama yangu, usijali. Mama mkwe, mtakaa kwa amani hapa, mke wangu. Twende mama.
Haya wanangu, naomba Mungu awasimamie, mbaki salama. Mimi naenda kijijini. Ndio kama hivyo tena unavyoona kaka yenu. Sio amri yake wewe. Itakuwa kuna tatizo hapa. Lakini mtakapo nimisi, mtakuja kunitembelea kule kijijini. Poleni sana wanangu. Niwaache wapweke wanangu, niwamisi.
Uende salama mama.
Haya. Wewe mtoto wa kiume ndio ninakuamini.
Twende, hamna haja ya kupoteza. Panda kwenye gari mama.
Kwa muda ulisubiri sana, matatizo yakabiri mama, japo kuna wengi walikutukana, ulipambana ukukata tamaa kwa ajili ya.